A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, iyyakum wa tazawwujul hamqa fa inna suhbataha dhiya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatutahadharisha na kuwaoa wapumbavu, kuwaoa watu wasiojielewa. Anasema fa inna suhbataha, hakika ya kusuhubiana na mtu ambaye ni mjinga mjinga, dhiyaun, ni upotovu. Kwenye ndoa kunahitajika umakini wa hali ya juu, hususan pale ambapo kijana anatarajia kuoa, pale ambapo kijana amefikia umri wa kuoa, kwa sababu anafikia marhala ambayo anaendeshwa na vitu vingi, anaendeshwa na tamaa za kidunia, anaendeshwa ni umbile la fitra alilonalo la kishahawa, baleghe inamsumbua. Ni muda ambao kijana asipokuwa makini kwenye kuchagua ni nani asuhubiane naye, nani ndiye amsogeze karibu katika maisha yake, nani ndiye ashirikiane naye ushirika wa kimaisha, atajikuta ameingia katika shimo ambalo kutoka kwake ni kugumu, na ukifanikiwa kutoka unakuwa umeshapata ukilema, ima ukilema wa kimawazo au ukilema wa kimaumbile. Hiyo ni lazima kijana awe makini anapohitaji kuoa. Tunapewa nasaha na maulama wanasema, inna zawju sa'id huwa alladhi yatwi kashhan an kulli zawajin mubtanin ala asasi nafin lilikhtiyari alfahis. Hakika ya mwanamme aliyopo kwenye ndoa mwenye amani ni yule mwanamme ambaye kwanza kabla hajaoa anazichunguza ndoa ambazo hazijajengwa katika misingi ya kuchagua mke sahihi. Anazitizama ndoa zile, anaangalia ndoa ile toka mwanzo namna ilivyoanza, kabla ya ndoa ilikuwaje, ni mtu kaitwa tu bwana, kuna binti huyo hapa njoo umuoe, au kaamua tu kuoa kwa sababu zake binafsi zilizomsukuma yeye kuoa. Lazima kijana achunguze, aweke darsa ya ndoa zilizotangulia. Lazima kijana aweke somo maalum ya ndoa zinazoishi katika mazingira yake aliyopo kabla ya yeye kuoa. Ije ifike na yeye anaoa, ana mfumo maalumu ambao tayari ameshauona huu si sahihi na huu ndio sahihi. Kinyume na hivyo, atajikuta kijana anaoa na anaingia katika ndoa ambayo haiishi matatizo, ndoa ambayo haiishi majanga, ndoa ambayo haiishi mashtaka, kila siku mashtaka. Na ndio maana tunawapata wanandoa wengi wao kurudi nyumbani mwao mapema wanashindwa, kwa sababu akirudi nyumbani anakutana na matatizo ambayo alikuwa anahitaji kidogo akifika nyumbani apumzike, lakini hawezi kupumzika. Hivyo ni lazima kwa anayetarajia kuoa achunguze vizuri, anamkusudia nani ashirikiane naye katika maisha. Lakini wanasema pia azawju sa'id huwa alladhi ya'tamid al-ikhtiyar al-fahis wal-mas'ul fayu'arrif nafsahu bi'uduhin kamil lizawja wa yafhas bidiqqa an muwasafati zawja. Mume mwenye amani katika ndoa ni yule mume ambaye anategemea uchaguzi sahihi, uchaguzi ambao una utafiti wa hali ya juu, kwamba huyu nayetaka kumuoa ni sahihi kwangu, naendana naye mimi, sifa zake ni sifa zangu. Je, hata pia tamaduni zake ni tamaduni zangu? Kwa nini? Kwa sababu ni vyanzo vya kuleta amani katika ndoa.
Fayuarif nafsahu biwudhuhin, mume huyu anajiweka wazi kwa mchumba wake ambaye anatarajia kumuoa. Anamweleza mimi ni nani, kwetu tukoje, mimi maisha yangu kwa sasa yakoje. Ni moja ya vitu vinavyoleta amani katika ndoa. Lakini pia wayafahasu bidiqa an muwasafati zauja, na hili ni jambo la msingi sana katika ndoa. Lazima kijana atafute sifa za mwanamke anayetaka kumuoa kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu zile sifa ndo zitakupa wewe raghaba ya kumuoa na ndio zitakubakisha katika amani endapo utakuwepo katika ndoa. Kinyume na hivyo, usipokuwa makini katika kuchagua mke, utajikuta ndoa yako ni ndoa ya mashaka, ni ndoa ya matatizo. Vijana wanaotarajia kuoa lazima wawe na uchaguzi sahihi wa mke wanayemtarajia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.